Ikubalike mbele za Mungu. Anasema nini?
Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu.
Sasa amesema ya kwamba kwa sababu Bwana ametoa sisi Misri kwa mateso, kwa umasikini, hatukuwa na heshima, lakini leo Bwana ametupa heshima. Hatuna vyakula, lakini leo Bwana ametupa vyakula. Sasa amesema ya kwamba mtu yeyote, mtu yeyote, akiwa ni mama, akiwa mzee, akiwa kijana, akiwa mtoto, mtu yeyote asionekane mbele yangu na mikono mitupu. Mtu yeyote asikuje mbele za Mungu na mikono mitupu. Bwana Mungu anasema mtu yeyote, akiwa makanisa, akiwa ni mzee, akiwa ni mwimbaji, akiwa pasta, asionekane mbele yangu kwa mikono mitupu. Maana Bwana yetu ametoa sisi Misri kwa laana, kwa mateso. Amesema mtu yeyote asipatikane nyumbani mwangu kwa mikono mitupu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha ya kwamba kila wakati napoingia kanisani, kanisani tuingie na kazi, tuingie na pesa zetu mikononi. Kanisani tuingie na mali zetu. Kanisani jitoe na mali yako, jitoe na shamba yako, jitoe tajiri wako, leta kanisani. Bwana amesema mtu yeyote asipatikane nyumbani mwangu na mikono mitupu. Lakini leo hata hatuogopi, ni Jumapili kanisani tunaingia tu kwa mikono mitupu. Hata leo hatuogopi fungu la kumi, tunakula sadaka, tunakula mbele za Mungu, tumekaa macho tu mbele za Mungu, hatuogopi Mungu. Wacha nikwambie, Mungu anamwambia Musa, ambia watu wangu, mtu yeyote ndani ya nyumba yangu asije mikono mitupu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu kanisani leo wameingia mikono mitupu. Sasa sadaka wanaimba tu, wanaimba tu sadaka, sadaka. Ikipita wanakaa chini. Umeingia kanisani mikono mitupu. Bwana amesema ibada yako ili ikamilike, ibada yako ili ikubalike mbele za Mungu ni lazima toa fedha zako kwa ajili ya kazi ya Mungu, toa mali yako kwa kazi ya Mungu, kwa nyumba ya Mungu. Usiingie bure, hauna pesa, leta mboga, hauna mboga, leta mahindi, hauna mahindi, leta maharagwe, hauna maharagwe, leta maziwa. Jumapili ingia kanisani na tena ili ibada yako ikubalike mbele za Mungu.
Amen.
Lakini ndugu yangu, lakini mama yangu, baba yangu, usipofanya hivyo, ibada yako mbele za Mungu haitakubalika. Hata ukiwa mwimbaji, hata ukiwa pasta, hata ukiwa mwalimu, mbele za Mungu mikono mitupu. Mungu amesema ibada yako haitakubalika mbele zake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata uimbe sana, hata uhubiri sana, hata ukiwa mwongozi mkubwa sana, hata ukiimba pepo itoke, lakini mbele za Mungu umeingia mikono mitupu. Mungu amesema hiyo ibada mbele zake haijakubalika, hiyo ibada mbele za Mungu haijakubalika. Lakini asubuhi ya leo inakutia moyo, mwezi wa pili huu, ingia ndani ya nyumba ya Mungu na sadaka yako, ingia kwa nyumba ya Mungu na matoleo ndani ya nyumba ya Mungu, ingia na mali yako, ikiwa ni mahindi, ikiwa ni maharagwe, ikiwa ni maziwa, toa shamba, toa ng'ombe, toa basikeli, toa pikipiki na kazi ya Mungu, ili ibada yako ikubalike mbele za Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni hatari sana kuingia nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapata Jumapili kama hii, hii ni kanisa ya bishop, lakini sadaka haifiki 500, sadaka haifiki 300. Hiyo ni aibu sana. Lakini hapa nasema bishop, tuombe, laana imenisumbua, masikini imenisumbua, magonjwa yamenisumbua. Wacha nikwambie, hata bishop aombe, hata mimi niombe, pastor wiki aombe, lakini wewe ni mikono mitupu. Hiyo shida itaongezeka, hiyo shida baada ya kutoka inaongezeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ingine, kuna hali ingine, hali ya laana, hali ya magonjwa, hali ya masikini. Si lazima bishop aombe, si lazima pastor Shida kutoa zaka pia utapata. Dawa ya kupona ni kutoa zaka ndani ya nyumba ya Mungu. Dawa ya kupona kila Jumapili, kila wakati, tolea Mungu fungu la kumi, sadaka ya shukurani ya wajane na mayatima, ibada yako mbele za Mungu ipate kubalika. Lakini ndugu yangu, mama yangu, pasta mwenzangu, kiongozi mwenzangu, usipofanya hivyo, hata uimbe sana, ibada yako mbele za Mungu haitakubalika.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mmoja kwangu nyumbani sikuwa na meza, kanisani meza pia haikukuwa. Nikasema ya kwamba nilikuwa shilingi 700, nikasema ya kwamba wacha ninunue meza nisipeleke kwangu, hakuna meza. Nikanunua meza 1400, nilikuwa 700 mwingine wa kuona.